Mnaona nguo zote za mitumba huwa zimetoka kwa wazungu. Nguo za mitumba zingine zimetoka kwa Afrika, tena choka ile mbaya, wachafu, wananuka vipwipwi. Sio nguo mnazoziona zinakuja huku mnaona ni za wazungu. Huko Ulaya unaambiwa huwa nguo zinachokwa, watu wakishavaa sijui out of fashion, zikishachoka choka unaambiwa kuna magari yanapita mitaani, watu wanatoa wanatia kwenye hayo magari, nguo zinapelekwa mbele huko, zikishapelekwa mbele zinakuja Afrika. Ama wengine wanatoa maviatu mama, wengine mavyombo, wengine masofa, wengine ma TV, mafriji, wanaweka nje hivi kwenye corridor, ndugu zanguni eh. Sasa wewe ukipita kama umeona kitu kinakufaa ukiweza kuchukua sawa, no case. Yaani wao wenyewe wanakuwa tayari washajua tukiweka vitu hapa, kwa hivyo atakayepita kuona akiona kinafaa kuchukua ni haki yake. Sasa kuna wale wa kupita na magari, kuna wale ndugu zetu waliotoka Afrika wanakwenda kuhustle huko, wale zoazoa wale nao wazoazoa waenda wachanga pahali, yakishafika mrundo mkubwa wenyewe watumia ndugu zao huko nyumbani, basi nya mzigo huko nakutumia, sijui kuna blender, sijui kuna microwave. Kumbe mwenzangu za kurokota mitaani upo wewe huku tena mwenzangu na ndugu yangu yuko Ulaya bwana, tumeletewa furniture, tumeletewa TV, tumeletewa pasi na kuambia babu K. Kumbe ndugu yako rokota rokota makopo huko Ulaya. Sasa sahali hata huyo, kuna hizi nguo za mitumba ndugu yangu zina ila. Mimi na umasikini wangu wote ulokuwa nao, nguo za mitumba nilisema haram, sivai nguo za mitumba. Sio kwamba sijavaa nguo za mitumba, ndo zilizonilea mimi nguo za mitumba, lakini nilikuja kupigwa na tukio moja ambalo sitawahi kuja kusahau, na ndo siku nilisema marufuku, bora nivae kijora cha Msomali wa 300, basi najua hichi ni cha kwangu mwenyewe na kianzia mimi, kuliko nikavae nguo nzuri ya thamani ya mtumba ambaye sijui aliovaa alikuwa mtu aina gani, alikuwa na mikosi, alikuwa na nuksi. Manguo mengine yanakuja na makogo yananuka, sijui, yani sitaki kuongea mbaya hapa, lakini ndio hivyo. Umeona? Sasa ngoja niwape story kilichonikuta mimi kwenye nguo za mitumba ndugu zanguni. Siku hiyo ilikuwa Disemba 31st. Mtu wangu nishamwambia nitumie pesa za shopping. Pesa ngapi? 4500. Sawa mama, inakutumia hiyo pesa kuanzia asubuhi naamka naingojea wapi? Saa 3 ikafika, saa 4, hata saa 5, saa 6, saa 7 ndo naja kumpata. We vipi mwana, pesa hujatuma? Hiyo nguo nataka kufanywa delivery mbona? Anaambia mama, sikiza, mimi hapa nina dharura, oh kukaenda kukarudi, kwa hivyo mimi hapa ninatenga na jero, litakufaa? Utakataa? Nikamwambia litanifaa, tuma. Kwa akili za mbio mbio pale nitafanyaje? Nguo nilokuwa nataka ni 4500, ikabidi niruke Kongowea sasa. Umeona? Niende ikatafute nguo kama ile ambayo nilikuwa naitaka lakini ya mtumba yake, yani mtumba version of it. Kufika kule kwa mtumba kweli nikasagura sagura, nikasagura sagura, nikasagura sagura mwenyewe mpaka nikaona hii kambe inaelekea. Mwenyewe nikachukua mwanangu jimame jeans langu mwenyewe na jitopu langu smart na kiji crop top chengine kidogo kwa ndani. Kaja zangu. Mida naye imeenda, nitafanya nini? Siwezi kuvaa nguo za mtumba, zinanuka sijui ni harufu gani zile. Lazima nizioshe. Nikaenda nikaziosha nikazianika. Hata saa 8 mama, saa 9, saa 10, 11, kila ngishika kiunoni huku jinsi bado iko mwaya mwaya, bado yani ina unyevu. Ngitia kwenye mkono wa kwanza huu mkono ukazizima. Sasa ile suruali mimi nikaiacha. Hata baadaye kama kwenye saa moja moja hivi nikaenda nikaichukua ile suruali yangu nikaipiga pasi, shati na ile crop top ilikuwa tayari ishakauka. Mwenzangu nikajitipa mbio mbio huyo nikaondoka na wenzangu. Sasa tulikofika mwenzangu kulikuwa ni nyomi rende, watu kibao, kelele, mangoma, manini manini. Sasa si mshaona ile mmetoka we na wenzako wenyewe mmeenda out, mmeenda kujivinjari nini na nini, kuna zile swaga za kuwa bwana kila saa mwenyewe wajisnap waregesha simu. Sasa mimi nina tabia bwana, simu yangu huwa nairegesha kwenye mfuko wa nyuma huku nikivaa jeans, mimi simu yangu huwa naitia kwenye mfuko wa nyuma huku. Sasa bwana, nikitaka mwenyewe tunachomoa mwenyewe tunajisnap snap pale, ile simu nairegesha. Huwa sipendi kuweka kwenye mifuko ya mbele. Mwenzangu sijui ilikuwa wapi, sijui niliwaza nini wakati najisnap ile simu nikaeka huu mfuko mwingine ambaye nilikuwa sijatia mkono. Kuja kuweka bwana. Hata sasa mwenzangu mafataki yameanza ni tik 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 tik. Mimi nikatia mkono kivuta hivi ninavuta simu sijui na kitu gani. Hata nikifanya hivi mwenzangu.
Hata mkono unaotoa hivi ndugu yangu, unatoa simu na bonge moja la mkondom. Mkondom uliotumika mwanangu, mrefu kama ulimi wa ndovu. Uzuri bwana pale kulikuwa kila mmoja yuko busy le. Mimi nilishtuka. Yaani nilipanic. Sijui niangushe. Ilibidi nakwambia ni nishike hivi nyatu nyatu mpaka chooni, watu ni wengi. Uzuri mimi nilinusurika tu, watu walikuwa ni wengi hawakuelewa. Ushaona? Sasa hata ile ukipiga ile ha, watu wanaona labda washangilia baruti. Bas, kufika huko nakwambia kena kaosha mkono. Huo mfuko bwana ulikuwa ni msafi. Uko sawa tu, lakini ni ishara ya kuwa bwana uliwahi kutumika. Ama kama sijui ilikuwaje, lakini ndo siku mimi nilichafukwa na roho na nguo za mitumba. Nikasema sitawahi tena kuvaa nguo za mitumba abadani katani, na iwe mwisho na mwanzo. Mimi mtumba baba, navaa kiatu cha mtumba, navaa kipochi cha mtumba, lakini ndugu zangu ni nguo. Kwanza mimi huwa nawaona hawa wanaovaa chupi za mitumba kama mabrevu. You guys, kwa nini muvae chupi za mtumba? Unakuja kupata chupi ya mtumba imekola katikati na migosho ya kila aina. Unakuja kupata paka jichupi lina mavuu, jichupi linanuka wenge. Yaani jichupi lina mayutiai kabisa, unaona kabisa brown brown, mayeloyelo, makohozi kabisa yameganda ganda pale kwenye chupi. Ama bwana unakuja kupata jichupi lina period. Alafu takwenda nitaiosha tu mara moja, nitaiosha nitaanika. Jamani, mtumba wa chupi na masidiria watu wanaopenda, lakini ni mbaya sana, ni mbaya sana. Tunapata maradhi ya ngozi na machupi na masidiria ya watu. Hawa wazungu naambia ni wachafu huko waliko, ndugu zanguni. Unakuja kuvaa jisidiria la mtu, unakuja kupata ukanda wa jeshi kote huku mwenzangu, chini ya matiti huku umepujuka puju. Madude dude ueleweki, sijui madude dude gani, ngozi huku imeharibika. Kumbe mwenzangu ni jichupi, ni jisidiria la mtumba. Ama mwenzangu ndio ushavaa jichupi, lakini kila saa wajikuna. Na sio kwamba eti unatoka kupiga shaving, lakini ndio wajikuna. Wajikuna na suruali uliiosha labda na maji ya moto ukaenda ukaianika. Jamani, sio kwamba eti naharibia watu kazi zao, lakini tu mimi mwenyewe ilifika pahali nikasema nguo za mitumba no, japokuwa ndo zilizonilea. Chupi za mitumba kwangu mimi it's a no. Mimi afadhali hata nitembee tuputupu. Ama mwenyewe hivi hivi niko sawa kabisa, mimi sina shida. Hata Dubai hivi mimi naenda hivi hivi, naenda Dubai. Ulaya tu ndo kuna baridi naogopa. Lakini ndugu zangu ni bwana, hebu tuweni makini na hizi nguo za mitumba tunazovaa. Tuweni makini sana. Sawa?